Vipi mzee? Mbona ingia kwenye majumba ya watu ovyo ovyo, yani upiga geti kama vita? Okay. Una shida gani? Sema tukusaidie basi.
Mimi hapa ni mwenyeji. Bila shaka wewe ni mlinzi mpya, ndio maana hunifahamu mimi.
Oh. Wewe mwanangu umepagani? Hivi uko kunitazama mimi hapo naona kama mimi naweza nafanana na mfungwa geti hapo. Oh mwanangu, nitakuja nikupasue hicho kichwa mwanangu. Oh, nitakuja nikuharibu. Ukiingia kwenye majumba ya watu mwanangu, siku nyingine kuwa na nidhamu. Uwezi ukasema mimi mfungwa geti, umejuaje? Wewe mwenyeji hapa.
We, nimechoka hizo kelele zako hizo. Nachotaka mimi ni kuingia ndani, wala sitaki hizo kelele zako hizo. Pengine hunifahamu mimi, ndio maana unaanza kubwabwaja hivyo.
Oh mwanangu, kwa unataka vita si ndio? Kwa unataka vita mwanangu?
Hebu tulia basi.
Oh mwanangu vipi kwani? Oh, unataka shari sio? Oh, mimi mwenyewe muone kitambo mwanangu, mchizi kichizi zaidi ya machizi unawajua wewe. Oh wewe, ukija hapa mwanangu siku nyingine kuwa na nidhamu, nitakuja nikuvunjia heshima mwanangu, nitakuvunjia heshima mimi nishachizika ujue. Oh wewe. Oh dinge. Oh mzee. Njoo basi, kuna kidampa mmoja anazingua hapa, sijui hata katokea wapi mwanangu, anaonekana kibushibushi ile kinoma yani.
Unaniita kidampa mimi?
Oh.
Vincent.
Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu. Nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu. Nahitaji haki yangu, ndoa yangu.
Boniface mwanangu. Karibu sana. Nafurahi sana kukuona. Na huyu hapa ni mama yako, Mama Vincent. Na unayemuona hapa ndiyo Vincent mwenyewe. Vincent, huyu ni Boniface ambaye alikuwa masomoni, kwa hiyo ni kaka yako. Boniface, huyu ni mdogo wako Vincent. Naomba mpendane na mtambuane. Karibu sana Boniface.
Asante baba.
Karibu sana mwanangu. Jisikie huko nyumbani.
Asante. Asante mama, nashukuru sana. Kingine tu Vincent, nakuomba unisamehe sana, maana sikujua kuwa wewe ni mdogo wangu. Kwa hata kile kilichotokea pale getini, basi kiishie tu hapo, tuishi kwa amani kabisa. Kingine, shika begi basi nipelekee mdogo wangu.
Ala.
Yaani hawa watoto hawa.
Au sio?
Nini sasa? Nini?
Kwa hiyo kati yetu sisi wote hapa mimi ndo nimeonekana mnyonge peke yangu.
Hapana.
Haina maana hiyo.
Kwani huyu si kaka yako? Wewe ukimpelekea begi kwani ni dhambi?
Alafu Vincent, punguza mambo yako yale. Hiyo Boniface, unajua mjanja mjanja sana. Wakati unaita daddy daddy dingi dingi, nikasema tayari uko getini. Kumekucha. Kumbe ndugu yako kaja. Sasa ni jambo la maana sana.
Baridi baridi wazee wangu. Si mimi mnyonge wenu.
Boniface.
Ndio mda.
Vincent huyu mzoe kwa sababu ni mtu wa mambo mengi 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 sana. Na pia ukumbuke kwamba kaishia form 4 tu. Kwa hiyo elimu yako ambayo umesoma huko nje naomba imsaidie na ilete tija kwenye hii familia.
Sawa sawa.
Natamani mshirikiane, mpendane kama ndugu. Sawa mwanangu?
Sawa baba.
Karibu sana. Familia imeongezeka.
Haya mwanangu. Hamna shida.
Familia imekuwa kubwa.
Karibu sana mwanangu.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa.
Melissa, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Na nimefurahi sana kuja kujumuika meza moja na wewe kwa ajili ya kupata kinywaji. Lakini pia pole sana kwa yale ambayo umeweza kuyapitia. Ila inatakiwa tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuwa umerudi mtaani tena upo huru. Pole sana.
Asante sana Vincent. Ila Naomba Mungu akubariki sana kwa msaada ulionipatia.
Sawa Melissa. Mimi nadhani katika hili usijali. Nadhani unatambua kwamba toka mwanzo mimi nimekuwa nikionyesha juhudi nyingi sana za kujali hisia zako, kujali katika changamoto, katika raha. Nadhani mimi nimefanya hivi ni kwa sababu ya upendo tu. Nisingekuwa na amani katika moyo wangu kama wewe ungeendelea kukaa gerezani. Maana kule ni pa hatari, sio mchezo. Anyway, kuna jambo ambalo nilikuwa naomba kukukumbushia kidogo. Melissa, nadhani katika wakati huu ni muda mwafaka sasa wa mimi na wewe kuwa na ukaribu zaidi, kwa sababu natambua moyo wako unapitia maumivu makubwa sana. Ila endapo tutakuwa na ukaribu zaidi, nadhani mimi nitafanyika kuwa faraja katika moyo wako. Nitakufanya furaha yako ya mwanzo irejee kwa mara nyingine tena.
Vincent, na appreciate sana msaada ulionipatia. Lakini siwezi tu nikaa kwenye mahusiano na wewe kwa sababu umenisaidia. Hiyo sio sahihi. Nitakuwa najikosea mimi na wewe pia. Naona kabisa siwezi kukupenda.
Unajua Melissa, kwenye hizo pointi ndio huwa nakichanganya kabisa kichwa changu, nashindwa kuelewa. Kwani wewe Melissa unahitaji kitu gani katika hii dunia? Unahitaji mwanaume wa namna gani? Mimi nimekujali wewe katika shida zako. Najitoa, natumia gharama kubwa. Yote ni kwa sababu nakupenda Melissa. Unadhani kuna wanawake wangapi kule mtaani? Wanawake wazuri, warembo, wanapitia dhiki, wanapitia shida. Lakini sijachukua pesa zangu hata shilingi 100 kwenda kuwasaidia wao, isipokuwa mimi natumia hizo pesa zangu kuzileta kwako Melissa. Kwa nini unaonekana kama haujali? Wewe unadhani nafanya mimi hivi for nothing? Hapana Melissa, huo ni upendo. Jaribu kuonyesha basi na wewe ushirikiano kwangu. Unaposema maneno kama hayo, moyo wangu unaumiza Melissa. Please.
Anyway, nimekusikia. Nitafikiria kuhusiana na jambo lako.
Basi fanya iwe upesi. Sio kwamba tena umalize mwezi mzima mimi nasubiria majibu tu. Moyo wangu utakuwa unateseka. Basi tuendelee kuenjoy.
Sawa.
Nasikia maumivu ya moyo, nasikia maumivu ya moyo, nasikia maumivu ya moyo, mimi ya shikra. Nasikia maumivu ya moyo, mimi ya shikra. Nasikia maumivu ya moyo, nasikia maumivu ya moyo, nasikia maumivu ya moyo, mimi ya shikra.
Mume wangu.
Ndiyo mke wangu.
Bora hata sasa hivi mdogo wako Melissa yupo huru, kwa sababu ametupa eka eka.
Ni kweli mke wangu, hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana haikuwa rahisi kama tulivyofikiria.
Lakini mume wangu, mbona imekuwa ghafla sana? Ukilinganisha uzito wa kesi na muda kesi imeisha, haki imetendeka kwa pande zote kweli?
Mke wangu, katika dunia sasa ukijali sana haki za watu utajikuta unakosa haki zako za msingi. Hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Melissa kwa sasa yupo huru.
Lakini mume wangu, ile familia imempoteza mtu wao muhimu sana, na inaonekana mmeangalia upande mmoja tu.
Mke wangu, mbona maswali yamekuwa ni mengi sana? Haujafurahishwa na kitendo cha Melissa kuwa huru? Achana na maswali mengine kuhusu si muuaji alikuwaje, si mepande karudi kashuka. Hivyo vitu mimi sitaki kuvijua. Ninachojali kwa sasa ni mdogo wangu Melissa yupo huru basi.
Au ulitaka Melissa ozee jela ndio ungefurahi, si ndio?
Hapana mume wangu, sina maana hiyo.
Okay. Mimi sidhani kama kuna haja ya kuendelea kulizungumzia tena hili swala. Cha msingi mdogo wangu Melissa yupo huru, basi sitaki kujua mambo mengine tena.
Basi sawa.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa.
Pole sana Shemu kwa haya yote yaliyokutokea, ila yapasa tumshukuru Mungu kwa sababu umetoka salama mikononi mwa jeshi la polisi.
Asante sana Shemu, ila moyo wangu bado unaniuma sana. Kinachoniuma zaidi, Ima alifia mikononi mwangu. Yaani lile tukio kila nikilikumbuka maumivu yanaanza upya.
Pole sana Shemu. Mimi naomba kuuliza. Umewezaje kutoka mapema hivyo mikononi mwa jeshi la polisi wakati kesi ilikuwa kubwa kiasi hicho? Yaani unataka kuniambia kwamba tayari upelelezi umeshafanyika na majibu yameshapatikana?
Kiufupi, upelelezi wa hii kesi ulikuwa bado haujakamilika. Mjomba, kaka pamoja na Vincent walishirikiana kuhakikisha natoka mikononi mwa jeshi la polisi. Ila Vincent alitoa kiasi kikubwa sana cha pesa kuhakikisha natoka kituo cha polisi.
Yaani unamaanisha kwamba Vincent naye ameshiriki wewe kutoa msaada wewe kutoka mikononi mwa jeshi la polisi?
Ndio. Vipi, mbona kama umeshangaa?
Hapana Shemu. Ila mimi nilikuwa naomba nikushauri kitu kimoja.
Hicho ndicho kilichompelekea yeye kuwa vile.
Yangu imekubali tayari. Ani, ani, yeah. Umenifanya niamini mapenzi yapo kweli tangu siku ya kwanza nilipokuona. Ani, ani, wewe ni tofauti. Mwenge girl, you're my destiny. Naomba nafasi moyoni mwako niweke ndani.
Wewe, hebu toka, nataka nifanye mazungumzo na mwanangu.
Mabaro ukifundisha kuhusu moyo sikusema, lakini wangu ulishaumia, na kila ukisema focus wanafunzi, mimi nafanya
Toka basi, mbona unakuwa kama hujala siku tatu?
Basi sawa mama.
focus kwako tu. Baby please, ningependa siku moja nikusindikize, baada ya class twende tukapumzike.
Bi mkubwa, mbona leo wa moto hivyo, kulikoni?
Unadhani hapa ndani pako sawa?
Mimi naona mambo yako sawa tu, kwani kuna tatizo?
Unasema pako sawa kwa sababu akili zako ni za kitoto. Yaani ujaji wa huyu kijana ni sawa na mamba kuingia mtoni. Kwa hiyo madhara ni lazima.
Unajua bi mkubwa, bado sijakuelewa. Maana yako hasa ni nini kuzungumza hivyo?
Vincent mwanangu, hapa ndani sisi ni kama tumehifadhiwa. Saa yoyote na wakati wowote tunaweza tukafukuzwa hapa. Mimi sina nyumba ya kukurithisha wala sina kiwanja. Unadhani bila kutumia akili ya ziada hapa, tukiondoka hapa tunaelekea wapi?
Omba sana kwenye maisha yako ukutane na chui akiwa kwenye umbo lake halisi kuliko ukutane na chui akiwa kwenye umbo la paka, maana huwa ni mbaya maradufu.
Shem, sentensi yako inamaanisha nini?
Mimi nilikuwa nakushauri tu hivyo Shemu. Jaribu kutafakari sana juu ya hilo swala. Uwe na wakati mwema.
Mbona makubwa sasa?
Na siwezi kukaa hapa siku zote pasipo kufanya jambo lolote. Siwezi kuacha nyumba ya kifahari hapa tukaondoka tu bure. Nini itakuwa faida yangu au faida yako wewe?
Unajua bi mkubwa, sometimes unakuwaga na Mawazo fulani hivi ya kimafia sana. Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa au tunafanya nini?
Mimi nitafanya jambo lolote ili mradi tu kiwe kina faida kwetu pasipo mtu yote kujua ile. Kwa sababu mpaka hapa sasa hivi ninavyokuambia, huyu mwenzio yuko timu moja na baba yake. Na ndio maana nikakuita hapa tuzungumze ili na sisi tuwe kitu hichi kimoja. Hatuwezi kukaa hapa kizembe.
Haya. Sawa meneja mipango. Mimi nakusikiliza wewe tu, nitakuwa nyuma yako bega kwa bega kila unachokifanya.
Hilo swala niachie mimi. Kingine nachotaka nikuulize, zile hela kule chumbani wewe ndio ulichukua?
Yambi mkubwa, tumeanza vizuri kabisa, lakini tunakwenda mbona unaanza kunivuruga tena?
Kwani sisi tuna mazungumzo tu tunaongea, tunaharibu kivipi?
Mimi sikuchukua bana.
Yaani ukiniambia hivyo, yaani Vise mwanangu nakujua kuliko hata wewe mwenyewe unavyojijua. Sijui unanielewa. Yaani nakujua vizuri, yaani mpaka nikuulize nina maana kubwa sana.
Mama, nikwambie tu ukweli. Bana, kiufupi mimi nilishikika bibi mkubwa. Nilishikika, unajua kushikika. Nikawaza kabisa hapa nikikwambia wewe au nimwambie mzee nisingetoboa. Kwa nikazama zangu ndani chumbani kwenu, nikaangalia fungua drawer siuone, nikafanya maujuzi yangu pale. Nilipofanikisha fresh. Kifupi ni hivyo tu.
Haya, kule chumbani kwenye ile drawer ulifunguaje? Vincent mwanangu, usirudie tena kufanya hivyo. Mbona siku nyingine ukiwa na shida zako binafsi unaniambia na ninakusaidia? Iweje ukafanya kitu bila kunishirikisha?
Sawa bi mkubwa, mimi nimekuelewa. Samahani kwa hilo.
Sawa, ila akili kwa mkichwa. Mimi nipo jikoni.
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa, Mola wangu.
Melissa shoga yangu, kwanza pole kwa sababu umetoka kufiwa na mwanaume ambaye ulikuwa unampenda. Najua ni pigo kubwa na linahitaji moyo wa kishujaa sana. Na mimi nimekuja hapa nilikuwa na wazo kama ushauri. Kwa nini usitafute mwanaume akaziba hilo pengo?
Norin, upo sawa kweli? Na umekitafakari unachokizungumza? Kumbuka mimi nimempoteza mwanaume wangu. Na sio mwanaume tu, ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Sio rahisi kwangu hivyo kama unavyofikiria. Siwezi tu kumsahau nikawa na mwanaume mwingine. Moyo wangu bado una maumivu sana.
Najua Melissa, najua. Lakini kumbuka na mwanaume ambaye anakupenda sana. Melissa, Vincent kakupigania, kakutoa polisi. Kwa nini usimpe nafasi Vincent akaziba tu hilo pengo?
Norin, kama hauna kitu kingine cha kukizungumza, naomba uondoke. Sitaki kabisa kusikia kuhusu Vincent.
Shoga yangu, ndio umefika huko? Mimi nilikuwa na shauri tu, lakini kama ndio umefika huko, basi sawa, mimi naondoka.
Ndio, fanya uondoke.
Naondoka shoga yangu.
Tina, ulisema kuwa Melissa ndo alihusika kwenye tukio la kumuua kakako. Lakini mpaka sasa Melissa yupo huru. Ameachiliwa mikononi mwa jeshi la polisi.
Ameachiliwa? Kivipi? Mimi juzi nimetoka kituo cha polisi, wameniambia kwamba hawawezi kumwachilia mpaka uchunguzi utakapoisha. Inawezekanaje ameachiliwa? Yaani, unajua unanichanganya.
Melissa ameniambia kwamba Vincent ndo amesaidia yeye kutoka mikononi mwa jeshi la polisi.
Vincent. Vincent, inawezekanaje ikawa ni Vincent?
Kwa hiyo ni Vincent eh?
Yeah.
Sawa, asante.
Sasa unaenda wapi?
Naikosa nuru moyoni mwangu, zinanitesa sana hisia zangu. Kupendwa na kupenda ni haki yangu. Sasa mbona mnapinga chaguo langu? Nadhulumiwa, nasingiziwa, e Mola wangu.
Omba sana kwenye maisha yako ukutane na chui akiwa kwenye umbo lake halisi kuliko ukutane na chui akiwa kwenye umbo la paka, maana huwa ni mbaya maradufu.
Sijui Wilson ni kipi alikuwa anakimaanisha kwa yale maneno yake. Yananipa utata sana mimi. Au kuna siri anayoijua mimi siifahamu. Napata ugumu sana kumwamini Vincent kutokana na haya mambo yanayoendelea. Licha ya kuwa amenisaidia kutoka mikononi mwa jeshi la polisi, lakini bado moyo wangu umejawa na mashaka. Huenda kwa namna moja au nyingine anahusika kutengeneza haya matukio. Mungu wangu nisaidie.
Wewe ni taa yangu gizani, faraja yangu wakati wa majonzi, na kila siku ninayopita nakupenda zaidi. Hakuna mwingine anayejaza nafasi yako. Wewe ni nguvu.
Sijui kwa nini Ima ameondoka haraka kiasi hiki. Nitampata wapi mwanaume wa kufanana naye?
Mimi naona mwarobaini wa hili swala niweke tu mambo yangu sawa, ili ikiwezekana mwezi ujao tufunge ndoa kabisa.
Oh baby. Baby. Nimefurahi.
Moyoni mwangu upo wewe tu, kuachana mimi na wewe ni miaka buku. Oh, penzi tamu.
Ima. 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 Kuna nini? Ima. Ima.
Moyo wangu unauma sana. Ima kipenzi changu, umeniacha katika wakati mgumu sana. Nateseka mimi. Sijui hata maisha yangu yatakuwaje bila wewe. Natamani ungekuwepo, ungesimama kama faraja ya moyo wangu.
Mdogo wangu, nimekutafuta sana huko ndani, kumbe upo hapa nje umekaa.
Ila samani basi, nataka kutoka kidogo. Sasa nikiwa najiandaa, kanichukulie vocha basi hapo dukani.
Hivyo jamaa unanichukuliaje humu ndani? Nakuuliza unanichukuliaje?
Mbona swala kidogo tu hapa nimekuagiza vocha kanichukulia, mbona unakuza sana mambo?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua tangu uje humu ndani, ile siku ya kwanza tumekaa na wazee pale, sijui kanirushia begi lako nikakupelekea chumbani, naona ukaniona kwamba mimi ni kitonga, yani mseleleko, si ndio? Kwamba mimi nimekuwa mtumwa wako humu ndani. Sikiza kitu kimoja. Majukumu ya kwako ya humu ndani ni ya kwako, na majukumu ya kwangu ya humu ndani ni ya kwangu. Usinipande kichwani tafadhali. Hebu jali mambo yako aisee.
Kwani kuna shida yoyote? Nimekuagiza tu kama mdogo wangu kanichukulie vocha dukani, nipo najiandaa nataka kutoka kidogo.
Humu ndani huwezi kuwa na mdogo wako kama mimi.
Afadhali nimekuwa na afande. Samahani lakini kama nitakuwa naingilia majukumu ya kazi yako. Nilikuwa nauliza, Melissa yuko huru. Yaani inamaanisha yuko mtaani. Inawezekanaje? Inamaanisha hiyo kesi ndio imeishia hapo?
Binti, ni wazi kwamba tulikwambia urudi tarehe 15 ya mwezi huu. Na mpaka sasa Melissa yupo huru, tumemwachia. Hii ni baada ya kujiridhisha kwamba hahusiki na mauaji ya namna yote baada ya uchunguzi ambao tuliufanya sisi kama jeshi la polisi. Hivyo kesi tuliamua kuimaliza kama tulivyoimaliza.
Yaani inawezekanaje hii kesi ikaishia kituo cha polisi? Ina maana ile faili haijafika mahakamani?
Hebu niangalie vizuri kwanza. Alafu pia mimi siwezi nikawa na kaka mshamba kama wewe. Haya mambo ya kuniagiza agiza mwanangu iwe mwanzo na mwisho. Kuna siku utakuja kuvunjiana heshima. Jali mambo yako bro. Kama ilitokea ile opportunity ya kukubebea begi, usizani kama itajirudia tena. Oa, mimi sio fala, ujue, sawa?
Wewe, narudia tena wewe. Nimekuja hapa kwa ustaarabu mzuri tu na kuomba, afu umeanza kunipanda kichwani. Na isitoshe, humu ndani naona mnataka kutake over kila kitu, wewe na mama yako. Sasa nisikilize kwa umakini. Mkitaka niwafukuze au niwaondoe humu ndani mrudi huko mlikotoka, uwezo huo ninao na upo chini yangu.
Uwezo wa kutoa humu ndani na kurudisha mlikotoka, huo uwezo uko chini yangu.
Uwezo gani? Nakuuliza uwezo gani? Hivi mwanangu anachukulia poa sana, si ndio? Sasa sikiliza, kwa kuwa umeamua vita, karibu uwanja wa vita. Ila kumbuka kitu kimoja. Chaka uliloingia ni chaka la simba bro. Chaka halilali nguruwe. Kama umeamua vita kwa sababu unazungumzia mambo ya hii nyumba, okay. Karibu. Sasa mimi natoka. Ila ulichokianzisha hakikisha unakimaliza. Kidamu pamoja wewe.
Anajivunia nini huyu?
Na vipi kuhusu haki ya kakaangu? Inamaanisha tutaacha hichi kifo kipite tu bila kutetea haki ya kakaangu? Na kama Melissa hahusiki na kifo cha kakaangu, ni nani atakuwa anahusika? Ina maana mtakuwa mnamjua mhusika wa hichi kifo cha kakaangu?
Binti, nimekwambia kwamba kesi ilisha kama ilivyoisha. Na sisi jeshi la polisi tuna mandate ya kumaliza kesi. Hivyo basi, ukihitaji maisha yako yaendelee kubaki kuwa salama, achana na hii kesi. Yaani usiendelee kuifuatilia kabisa hata kidogo.
Haina utamu ila shubiri, nahisi kama mwenzangu kanibia akili. Nikisema neno anajibu kikatili, nidai haki yangu kwa Nguvu ndo nafikiri au nini nyamaze uovu ni ufanywe kuwa siri. Nahitaji haki yangu, haki ya nafsi yangu. Nahitaji haki yangu, haki kwenye ndoa yangu. Nahitaji haki yangu, haki ya mali zangu. Nahitaji haki yangu,